Sasa Tiffah mtoto wake tunamzungumzia Princess mwenyewe, mtoto mwenyewe wa kike wa kipekee ameweza kupakia picha akiwa na babake. Hizi picha by the way ni picha ambazo Tiffah aliweza kutinga Bongwe kipindi kile na mama yake. Tunazungumzia tu mwishoni mwa mwaka jana 2020. Baada ya Tiffah kuweza kupakia hizi picha akaandika haya hapa, Papa Nyange na Nanyange. Tunafahamu sasa hivi hashtag Nyange's family ndio story ya mjini. Kila mmoja sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii yuko na pop news yake, yani kwamba kila mmoja anasema cha kwake. Kuna ambao wanasema sasa hivi utasikia uko wote sasa hivi pale hamna Dangote tena, utasikia Nyange's family. Watu wengine wakaanza kujeja wakasema isee, lakini ile familia limejaa drama wewe, mpaka inafurahisha, inakuwa inaleta ile mantiki ya kuendelea kufuatilia familia ya Mama Dangote, familia kina Diamond Platnumz, kwa sababu wanadai kwamba every day is a new story na wana drama sana, mpaka watu wakasema hivi, kwa nini wasi wanatengeneza kama katamthilia fulani hivi, kwa sababu sisi katatupa ladha ya kitofauti. Lakini mimi niko na story kuhusiana na Tiffah kuweza kuunga mkono hiki ambacho sasa hivi kinaendelea kwa babake, lakini tunajua anachokifanya Tiffah, basi behind hapo yupo Zari the Boss Lady, mama watano. Kwa mara ya kwanza wameweza kuungana na wameweza kuzungumza hichi kitu kwamba wamekubaliana na kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa na wanafamilia wa Diamond Platnumz. Hapa tutakuwa namzungumzia Ricardo Momo ambaye ndiye moja kati ya mtu ambaye ameweza kupop hii story right now ikawa the biggest story kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na Mama Dangote ambaye amethibitisha, lakini pia na Mzee Abduli ambaye ameweza kuzungumza mengi sana na mengi sana tumeweza kuyasikia. It's not the good thing kama tukiweza kurudia, kwa sababu yote tayari sasa hivi yako kwenye hadhara in public, kila mmoja anafahamu. By the way, si to stay kwenye story ya Tiffah pamoja na babake. Tiffah amekuwa ni mtoto ambaye kiukweli anakuwa anatambua vitu vingi, anamjua bibi yake, lakini pia by the way sasa hivi naye pia anaonekana yuko upande wa bibi yake pamoja na babake, yeye pamoja na Zari the Boss Lady, kwa sababu tunajua kwamba hawa watoto ni kweli wana own account za IG, lakini account hizo basi mtu ambaye yuko behind anawasimamia wanavyopost, wanavyofanya nini, tunajua ni Zari the Boss Lady. Hata katika caption pia anawaongoza, kwa sababu bado ni watoto wadogo, hawajafikia hata umri wa kuwa na umiliki basi wa simu za mkononi kuweza kujipostia kile kitu ambacho wanajisikia. By the way, Zari the Boss Lady anahusika katika hili hapa. Hii ikionyesha bidada Zari the Boss Lady mmoja kati ya mtu ambaye anaunga mkono na she knows everything, anajua movie ilivyoanza, anajua vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii familia na anajua vitu vingine vingi ambavyo maybe sisi kwa namna moja ama nyingine tulikuwa hatuvifahamu, and that's why tumeona ameweza kuchukua akaunti ya Tiffah na ameweza kushare na sisi hiyo story, ameweza kumuunga mkono baba watoto wake, ameweza kuzungumza ile in reality na ameweka in public. By the way, tukirudi sasa kwenye uhalisia wa maisha, unajua tukiwa tunazungumzia kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuunga mkono hiki ambacho kinaendelea, ameweza kuunga mkono haya yanayosema kwenye mitandao ya kijamii, basi tunapata uhalisia na tunaona ni kweli, kwa sababu Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anapenda kusambaza upendo, ni mwanamke ambaye anapenda sana kufanya vitu vingi kwa ajili ya wale watu wa karibu yake, ni mwanamke ambaye anajali sana, anakea, ni mwanamke ambaye kiukweli ana sifa zake ikija kwenye masuala ya kushare love na kuwaheshimu wale watu wake wa karibu sana sana, kama tulivyoona kwamba waliwahi kubishana na Mama Dangote lakini hakuwahi kumvunjia heshima, na basi tulikuwa tumetegemea alivyokuja basi Bongo angeenda kumsalimia Mzee Abduli, angeweza basi kufanya vitu vingi kwa sababu ya baba mkwe wake, lakini we have never seen. Hii ikitupa picha kamili ya kwamba kumbe Zari the Boss Lady anajua mchezo mzima, anajua the real one, nani ni baba mkwe wake, anajua kila kitu ambacho kina happen, basi yeye kwake anachukulia simple, kwa sababu maybe Diamond Platnumz alikuwa ameshamjuza na alikuwa ameshampa kabisa the full picture and the full chat kwamba familia yao maybe ni moja mbili tatu, na ndio maana hajashtushwa wala hajazungumza lolote basi, na ndio maana hata kwenye maisha yake ya nyuma hakuwahi Kuwa ile benefits kabisa wala kuwa na ukaribu na baba mkwe wake, na tumeona sio kwa mara moja, na we have never seen anapokuwa na rekodi basi hizo clip za video akiwa na kina Tiffah kwamba wamemiss bibi, wamemiss baba, wamemiss auntie, sijui nani. Hatujawahi kuona basi kwenye clip yoyote ukiwa anasema kwamba wamemiss babu, labda tunaenda Bongo kumuona babu na bibi. No, tuliona tu ya kwamba ni Mama Dangote, Diamond, maybe na members wengine wa familia ya Wasafi Classic na kwa Mama Dangote pale, lakini hatujawahi kuona hata the single day kwamba wanazungumza kwenye clip baadhi za video kwamba ati wamemiss maybe babu yao. Kwa hiyo ikionekana kabisa ya kwamba hichi kitu kilikuwa kinafahamika na the family always wali keep the secret maybe kwa sababu moja, mbili, tatu na nne, lakini kwa sababu mambo sasa yalianza kuchokonolewa kwenye mitandao ya kijamii na moja kati ya mtu ambaye anasemwa ya kwamba is the reason ni Harmonize, kwa sababu yeye ndiye alichokonoa hili jambo na yeye ndiye alisababisha basi haya mambo yakazidi kukua mpaka tukafika huko ambako tumefika sasa hivi. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady, hii inatudhihirishia kabisa kwamba alikuwa anafahamu na anafahamu vitu vingi, na ndio maana hata hakuwa na ukaribu na baba mkwe wake na hajawahi kuzungumza lolote kuhusu baba mkwe wake, hajawahi hata kuwapeleka watoto basi wakamuone baba mkwe hata alivyokuja Bongo. Na pia baba Diamond Platnumz ambaye ni mzee Abdul, ambaye kwa sasa hivi si baba mzazi tena, ni baba mlezi, ameweza kuzungumza mengi sana kipindi cha nyuma na akasema ya kwamba Tiffah kiukweli anajua ni wajukuu zake, lakini hakuwahi kuzungumza hata ni kwa nini basi huwa wamsalimii. Yeye alichukulia poa, akahisi maybe ni figisu za Mama Dangote, lakini the reality ni kwamba hata Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alikuwa anajua story nzima na ni mwanamke ambaye alikuwa anajua what is going on, na ndio maana hata sasa hivi hajapata shock, lakini ameonyesha kusupport na kupigia nyundo kabisa ya kwamba sasa hivi Tiffah ndiye na Nyange. Sasa hivi hii ni familia ya Nyange na Nanyange, mtake mstake ndio ishakuwa hivyo. Princess Tiffah amejibatiza sasa jina lingine jipya, na we have never seen akijiita Mrs. Abduli. Hatujawahi kuona hata akitaniwa tu kwa hilo jina la babu yake ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz ambaye ni Abduli, hapana. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa yeye mwenyewe ameweza kuweka katika akaunti yake ya IG, amepakia picha za baba yake wakiwa kwenye moja kati ya chumba cha baba yake cha mavazi, viatu, makofia, manini, alafu akaandika Papa Nyange na Nyange, alafu akaweza kuweka kimoji cha baba pamoja na cha mtoto wa kike. Hii ndio story ambayo kwa sasa hivi ina pop katika mitandao ya kijamii na ndio the biggest story sasa hivi hapa Tanzania kibongobongo. Watu wanazidi kupata udhibitisho zaidi na wakiona kabisa ya kwamba yes, Tiffah anafahamu, na itakuwa basi baba ameamua kuweka wazi, na itakuwa alishaweka wazi watoto, alishaweka wazi kwa watu ambao wako close na familia yake, na ndio maana hata siku moja tuje kusikia watoto wakililia basi kwenda kumsalimia mzee Abdul kama babu yao. By the way, haya mambo haya huwa yana happen na huwa tunaona kwenye familia nyingi, sio za kibongo tu, hata familia za nchi zingine pia huwa tunaona, na familia za mastaa haya mambo huwa yapo sana. Lakini by the way, hii imekuwa too much kwa hapa Bongo, maana hatukutegemea kabisa. Haya yote sasa hivi yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, ndio story right now ambayo iko hot zaidi na inafuatiliwa zaidi. Cha muhimu you got subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia nakutana na notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye bye.